Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu tukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kifupi sana tuondoke na mazingatio ya hotuba yetu ya leo, hotuba ambayo imezungumzia kuhusiana na maradhi ya nyoyo. Watu wengi wanaposikia neno maradhi, akili za karibu huwapelekea ni yale maradhi ambayo utakwenda hospitalini upewe dawa za kumeza au uchomwe sindano au ufanyiwe upasuaji au dawa za kupaka juu ya mwili. Wengi wanachukulia maradhi ndiyo hayo, au kwa maana ya maradhi ya moyo, wengine wajua ni wale ambao moyo umetanuka au moyo sio umesinyaa au moyo sio mishipa imeachia imefanya nini. Kwa hiyo wanajua ni maradhi ya moyo yale ambayo utaenda hospitalini utapewa vidonge ili moyo usiendelee kuleta presha na kadhalika. Hayo ni maradhi madogo sana. Sijapata kusikia katika kusoma kwangu kwamba yoyote mwenye kuugua maradhi ya tumbo, kwa kuugua kwake tumbo tu itakuwa ni sababu ya kwenda motoni. Hilo jambo halipo. Au anayevunjika mguu kwa ajali, ajali haiwezi kumsababishia mtu kwenda motoni kwa sababu ya ajali ya kuvunjika mguu. Ule ugonjwa wowote unaofahamu wewe, ule wa kawaida wa kupakaa dawa au wa kunywa dawa au ya upasuaji au ya kadhalika na kadhalika, hayo ni maradhi yasiyokuwa na madhara na wewe, yanaweza kusababisha wewe kupata nakma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maradhi ya nafsi, maradhi ya nafsi ndio maradhi mabaya kuliko maradhi yote. Wala sikudanganye mtu akwambia bwana, kuna mtu mwanangu anaumwa au baba yangu anaumwa, moyo umetanuka au moyo una shida, kapelekwa India, kimepasuliwa kifua chote kuanzia kooni mpaka mwisho kikaachanishwa. Huo ugonjwa mbaya sana. Huo sio ugonjwa mbaya, ni ugonjwa tu wa hitilafu fulani ambao ni mambo ya kawaida katika mwili wa nini wa binadamu, sio ugonjwa mkubwa. Ugonjwa mkubwa ni ugonjwa wa nafsi, huo ndio ugonjwa mkubwa. Kwa lugha nyingine, akitokea mtu hapa ghafla akakuuliza, Mzaidi, unamfahamu adui ni nani? Hebu wewe mwenyewe jiulize, adui, unaposikia neno adui, wewe unamfahamu adui ni nani? Kila mmoja atakuwa na jibu lake hapa. Yupo atakasema adui ni yule ambaye nilitaka kupeleka mahala maombi ajira, akaenda kunitangulia pale kuniwekea fitna, yule ni adui yangu. Kwa sababu gani? Amemnyima kazi mwanangu. Ni adui yangu kwa sababu gani? Nilitaka kununua nyumba fulani, akaenda akasema maneno ya uongo. Nilitaka kuposa, adui yangu amesababisha nisimuoe yule binti. Maadui waliotajwa wazi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ni sheitani. Huyo ni adui katika daraja za maadui. Sheitani ni katika nani? Maadui. Lakini sheitani huyu pamoja na uadui wake, Allah mwenyewe amethibitisha hana nafasi kwa Muislamu. Yule sheitani original hana nafasi, kwa sababu anasema inna kaida shaitana liinsani dhaif, kwamba khadaa, udanganyifu, vitimbi vya sheitani kwa mwanadamu ni dhaifu. Ukisema tu a'udhu billahi minashaitani rajim, umemaliza. Hana kazi, wala huwezi kumswalia rakaa mbili, wala huwezi kumfungia, wala huwezi kukesha na kisomo kwa ajili ya sheitani, huwezi. Uite mashekhe, uite maustadhi, jamani, Tuje tufanye kisomo nyumbani kwangu, lengo kumfukuza shetani. Hapana, ni adui lakini hana nafasi. Na adui inawezekana mtu kwa maana hiyo ya mambo tunafanyiana, inawezekana kwa adui yako pia ana nafasi yake, lakini maadui ambao Mtume ametumia kwa neno la aada, adui aliyo mkubwa zaidi kuliko adui yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja maadui aina hizi mbili. Kwa hiyo kila mmoja kwa mujibu wa hotuba yetu ya leo aondoke. Hii nafsi imezungumzwa ina daraja gani katika ilmu ya kiroho? Mtu wa kwanza aliye adui zaidi kwako kuliko yoyote, kuliko chochote, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mke wako ambaye anayekulaza ubavuni kitandani kwako. Huyo ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bil ma'rufi, shini na kina mama kwa wema. Wewe mwanadamu, wewe mwanaume, wewe mwanaume na mimi mwanaume, sisi tuliopo hapa, Allah anasema ishini na wanawake kwa nini? Kwa wema. Hivi kwa akili yako wewe, Allah alikuwa na maana gani? Alikuwa anajisemea tu? Allah alikuwa anajisemea tu? Alikuwa hajisemei, alikuwa anamaanisha kwamba wanaume muishi na wanawake hawa kwa wema. Na Mtume akasema wastausu nisaa khairan, wausieni wanawake mambo ya nini? Ya kheri. Mwanamke akiwa ni mwema ni mwema kuliko chochote duniani, lakini mwanamke akiwa ni mbaya ni mbaya kuliko chochote duniani. Sisi si ndio tumelala kwenye matumbo yao? Kuna mwanaume anayemzaa mwanaume mwenzake? Kwa sasa una ujanja gani kwa mwanamke? Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9. Tena Mungu anasema ile wahnan ala wahnin kuhusu wazazi. Mama yule, mama yako, mama yangu, ametuweka tumboni kwake miezi 9 akiwa na matatizo juu ya matatizo, tabu juu ya tabu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka anajifungua. Angeamua kumeza kisamvu ungefanyaje? Angeamua kumeza sijui shabu ungefanyaje? Ningesimama hapa nilipo, ungekuwepo hapa unasikiliza. Mwanamke ishi naye kwa wema, ishi naye kwa maarifa, jinyenyekeze kwake hata kama ni mke wako, katika kumwelekeza mambo ambayo hayatomfanya siku moja akabadilika kuwa mbaya wako. Yeye ndio anakupelekea maji kuoga bafuni, sivyo? Akiweka na tindikali muda utasalimika. Unajifanya mbabe, vijana wananyanyua vyuma, wanaingia kwenye gym kufanya mambo ya hatari. Unamwona kijana anakupitia mbele mpaka wewe unashtuka kwa mwili ulivyojaa, lakini hasira zake zote ni kwamba tunavyodanganyana kwenye kahawa, usibabaishwe na mwanamke. Mwanamke nini bwana? Piga makofi tu. Na umeshapiga kahawa vikombe vitatu vinne vimepanda kichwani, mke kasahau kidogo chumvi, unatumia sasa lile zoezi lako, zile style za teke ngumi ulizofundishwa kule gym, ufanyeje? Unampiga, analia, halafu anakuachia tu maskini. Lakini ukimpiga akaamua kesho iwe inna lillahi, utapona wewe? Yaani kuna mtu anampiga mke wake mpaka anamjeruhi, mpaka anamvunja viungo. Mwanamke bado Mungu anampa moyo tu wa kuangalia na anakuacha. Lakini siku hiyo hiyo tunapotafsiri adui mkubwa zaidi kuliko maadui kwako wewe ni nani? Wa kwanza nani? Huyu mke ni ya daraja ngapi? Ya pili. Nimeanzia ya pili nije ya kwanza. Unampiga, halafu asubuhi huyo huyo anakuchemshia chai, anakuwekea mezani, unakunywa, unaenda kazini. Nikirudi hapa nisikukute wewe. Jiangalie sana. Mungu anasema waashiruhunna bil ma'rufi, Mwanamke ni hatari kuliko wakiamua miaka 10 dunia asizae mwanamke hata mmoja, hii inawezekana. Nani atakayelazimisha? Mwanamke anaweza kuwa mke wako akaamua asizae na wewe, utamfanyaje? Utamwita tasa, kumbe mwenzako tu anaona hii labda wazazi tu waliingilia kati kunilazimisha, lakini siwezi kuzaa na mtu kama huyu. Kila siku mimba zinachoropoka tu mpaka akiamua anaamua tu. Na kina mama akiamua dunia nzima leo, Shinyanga nzima hapa, Mufti Simba, eneo lote ile, wanaume wote kesho wafe, tunakufa wote wakiamua. Lakini huruma yao, upendo wao ndio unasababisha mpaka leo hii tunaonekana ni watu wa maana. Kwa hiyo tuendelee kuwaheshimu, tuendelee kuwaenzi, tuzungumze nao lugha nzuri. Nguo unazovaa, maji unayokunywa, unayooga, chakula, kitanda unacholala. Anaweza akalala tena kisu kwenye mto na wewe usijue. Umeshamtukana sana, umempiga sana, anajifanya mjinga tu na anakujua 18 zako wewe. Dakika 5 tunaanza kukoroma. Kaisha pita yule mtu wa beskeli anayenoa nini visu, shingo lako lina chuma ile, si anapitisha tu. Akiamua mwanamke ni mbaya kuliko Ibilisi. Lakini kina mama kwa wema wao na huruma zao na upendo wao kwetu, mpaka leo hii tunatembea, tunajidai, tunajivuna, tunafoka, tunafanya nini, lakini mama ni mzuri sana na mama ni mbaya sana, na ni wa kumtahadhari kuliko Ibilisi, kwa sababu Ibilisi kusema tu a'udhu billahi amemaliza mambo yake. Lakini mwanamke usipokuwa na lugha ya kumbembeleza asamehe lile lililomfanya atoe machozi, litakugharimu katika maisha yako. Na ukimfanyia wema mwanamke, unaweza kujiona duniani we ni mfalme, kwa sababu atakuenzi, atafanya kila linalowezekana mpaka hakikishe wewe unaishi maisha ambayo nafsi yako haitakuwa na jambo hata moja baya inalowazia na kufanya mambo mengine tofauti. Lakini adui mwingine mkubwa kuliko maadui wote, adui mkubwa zaidi kwako wewe kabla ya mke ni nafsuka, ni nafsi yako wewe, allati baina janbaika, iliyopo kati ya nini, ya mbavu zako, nafsi. Sisi tunakaa tu maana hii bana ni kazi ya Ibilisi, maana kazi ya Ibilisi. Ulimuona Ibilisi? Umemuona? Nafsi yako ndiyo inayokuangamiza wewe. Nafsi ndio adui yako mkubwa kuliko maadui wote, na Mungu ameapia nafsi kwa daraja nyingi sana. Kwa hiyo kuokoa muda na kwa mazungumzo ya khatibu wetu hutuba ya leo, nafsi ya mke wako haina dawa yoyote duniani unaweza ukampa ili awe mzuri kama unamfanyia mabaya. Hakuna dawa yoyote ya kutibu, utameza vidonge uende maabara ukapimwe, halafu uambiwe hii nafsi yako hii unatakiwa utumie dawa fulani kwa muda wa siku 3, asubuhi, mchana, jioni, mbili mbili. Nani utapata hospitali hiyo wapi? Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu ziwe ni zile nafsun mutmainna, zisiwe nafsul amara ambazo kazi yake kila siku ni kukuwazisha wewe kwenda kufanya mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu, yanaudhi jamii. Mungu atulinde na hayo. Inshallah, baada ya kusema hayo, tufanye dua sasa ile ambayo tuliombwa na Sheikh Zaidi kwa vijana wetu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelee kumfungulia, atatufaa baadaye katika masala ya kiroho. Sisi wote tulikuwa wadogo, tulisoma madrasa, tukaenda kusoma, tukosoma elimu za juu. Katika kusoma elimu kuna shida, kuna matatizo katika kusoma, kuna changamoto katika kusoma. Basi nyinyi waumini, hata si mkiona kwa mashekhe wameleta mahotpot yale, marosti yale, basi msiumie jamani, Hatuna mengine, ni hayo hayo tu. Wallahi kuna mtu mwingine akiona sio uadilifu katika dini, chakula kipeleke sawa sawa tu, kwani wamekuwa nani wewe? Mengine jamani, mwe mmiache tu. Halafu eti ukiona kakatupoti kanaletwa pale unakasirika. Tuombeeni sana dua. Leo hii tumekuja kuwa na manufaa na watu kuliko wale waliotulea, kuliko waliotusomesha, waliotuzaa wapo huko, sisi tupo huku tunanufaika na watu wa Shinyanga na watu wa Shinyanga wananufaika na sisi. Sasa kuombea dua vijana wetu ni jambo jema, ili Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subra. Bila subra atashindwa, atarudi kuwa mtu wa mtaani. Tuombee sana dua. Kaamua kusoma, huu ni muda ambao angekuwa anavaa yale majinsi yale makubwa, angekuwa anaingia saluni kule anatengeneza marasta, lakini anatembea na kanzu. Hata wale wasichana alisoma nao primary sijui nini wanamuona, ah, huyu ndio imepotea kabisa huyu. Kijana mdogo bado anavaa makanzu kanzu anajizeesha, lakini ni manufaa kwetu. Kwa hiyo tumwombee dua huu, na wengine walifanya nini? Wanaendelea na masuala ya elimu ya dini. Kusoma kuna changamoto kubwa. Usipokuwa na moyo huwezi kusoma. Tumekutwa na mambo mengi na madhila mengi katika kusoma, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa kichache tulichopata na mazao tuliozalisha. Tunaamini kwamba hiyo ni sadaqatun jaria kwetu, ndiyo tutakayonufaika nayo. Huyo mzee Matuba alikuwa na watoto akina Silangala, akina Matuba, huyo sio kubwa kwa huyo. Mbona hao hawajasimama kuhutubu? Ilmu ni riziki, sawa, na Mungu anapanga. Mungu amemuinua huyu, basi ndio jicho letu liangalia hapo, jicho la kheri. Lakini maana kuna macho mengine akitazama mtu jioni unapata homa. Tumtazame kwa jicho la nini? La kheri, ili changamoto zote katika maisha yake ya kusoma iwe ni jambo la nini? La kawaida. Kwa hiyo tusomeni Alam Nashrah 3 na tuombe dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع العجائب بالخير، علمنا بفضل قدرتك. اللهم يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع العجائب بالخير، علمنا بفضل قدرتك. اللهم يا شافي يا كافي يا معافي يا بديع العجائب بالخير، علمنا بفضل قدرتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.